Moyoni. Na njia pekee unayeishi naye ni maombi yako, ni mdomo, ule uhakika wa ndani. Kwa njia ya mdomo ndio unaishi na huyo asionekana. Hata mimi nafanya kazi zote kwa njia hiyo, naponya wagonjwa kwa njia hiyo, kila kitu nafanya kwa njia hiyo. Sijawahi kumuona, ila matokeo yake nayaona. Sasa wewe uliokauka maombi usifikiri ni kitu kizuri. Tafuta sababu iliyokukausha na anza kushughulikia. Kama unahitaji maombi, wahi Jumapili hapa asubuhi. Huu unawahi Jumapili asubuhi. Tabia ya kupuza puza kila kitu afu unajiita nini? Wewe ni bwana bwana tu. Na mapokeo ya Kipentekoste na kutafuta majibu. Ndio jina lako. Ndio jina lako. Kawaida maombi yanachochea imani, imani inachochea maombi. Hivi vitu ni kama damu na maji. Kwenye mwili wa damu unapoiona damu ile maji ni mengi zaidi. Lakini wewe unaiona damu. Ila wakianza kuichuja chuja kuitenga tenga kuna vitu vingi kwenye damu, moja hapo maji, maji hapo. Unaona? Ndio maombi na imani ni kama damu, ni maji na damu humo ndani. Cheza na maombi basi. Bakia na Bwana Bwana. Kataa maombi basi. Na hasa vijana wa kiume pia wamo na wa kike na wapo. Eti maombi wanapuuza. Eti maombi sijui ni magumu. Hivi wewe mbona hujafa? Kwa sababu kinachokufanya uishi na watu duniani nao waona bado ni mdomo. Hebu fikiria ningekuwa tunakutana watu. Habari za leo. Mbona watu wangekuwa manani yale wana mazombi? Kinachokufanya utengeneze maisha na wenzio mdomo bado. Mdomo. Kuna mwanamke mmoja mtu wa mtu mke wa, lakini kila siku una nafasi mbele za Mungu ya ajabu sana. Kila siku una nafasi ya kuanza upya. Hiyo ndio uzuri wa huu neno aliyo Mungu aliyofanyika mwili. Kila siku maadamu hajarudi duniani, anasema kila siku mtu ana nafasi ya kuanza tena. Kila itwapo leo nafasi ipo. Mnongoneze mwenzi wako. Yesu hajarudi. Nafasi ya kuanza upya ipo. Aha. Neema haijaondolewa mpaka leo. Mwisho wa neema atakapotua tumuone kwa macho. Na dunia itakuwa imepitia mambo machungu. Nikianza kuyasema yanatishaga sana. Mimi sitaki kuyafundisha. Sitaki kuyafundisha. Sijui habari ya siku za mwisho nini na nini, modo kwa unawatishaga sana watu, mimi sitaki. Wewe nakwambia shika kimoja tu, imani. Shika Kristo. Yakikushinda huko mbele shauri zako. Wewe mshike Kristo. Na Yesu hajaja, neema haijaondolewa. Kila siku kuna nafasi. Anza upya. Dalili ya pili ni kupungua kwa bidii. Nilishalisema bidii kubwa mno katika kila jambo. Mtu alikuwa anawahi kurudi nyumbani, kama kuna sababu ya kutokufika au kwa atakupigia simu. Samahani sana mke wangu leo, nitachelewa au leo sitakuja kabisa. Hivi na hivi na hivi. Kila mtu njiani anakutambulisha huyu ni mke wangu. Kabla kutana tu mwanamke wangu fulani. Leo hii za siku nyingi bwana nzuri wewe umesimama pale. Tumepoteza vingi kabisa. Huko anamtazama yule mwenzi anafikiri labda tutamtambulisha. Hamna. Sasa wanaume nyie ni washenzi nyie. Ile bidii hamna. Nini imani kuhusu? Sasa wanawake pia msichochee imani. Imani za wanaume kwenu kutoweka. Usichochee mume wako apoteze imani. Asichokitaka kiache. Kila mwanamke ana namna, kila mwanamume ana namna yake. Hukumuelewa? Ndio maana uchumba ni kuulizana vizuri, hata nijue unachotaka na usichotaka. Kusudi nisichochee hali ya kutoweka imani ya mwanamume kwangu.
Ni vizuri Mungu aliomba wanawake. Mimi napenda sana. Bila wanawake ukweli hakuna mwanaume atakayefurahia dunia hii. Bila mwanamke, mwanamume yeyote yule, mwanamume yote ni feki. Wewe unawachezea wanawake. Bila wanawake dunia haikaliki. Dunia haina maana yoyote. Tena wanaume msijibaraguze, ndio kabisa. Ndio maana ukipewa hela unamwacha au unaenda kwa yule. Sababu hela zimeongezeka, imani kwa wanawake inaongezeka. Anasema eti wananyanyapaa wanawake. Wewe msio wanafiki nyie. Nyie wanaume sio wanafiki. Na ukifikia umri kama wangu, micheze mwanamke uone. Wote wanaofikia umri kama wangu wake zao walikufa au walipata matatizo, wana majuto makubwa. Sababu maisha ya mwanamume ni mwanamke. Unatamba saizi, sogea hapo mbele uone shughuli yake. Ndio maana mapokeo ya Kiyahudi na sehemu nyingine na Waafrika ilikuwa baba akifikia umri fulani alikuwa wanaoa umri wa chini, ili sasa maisha yeye umri wake nguvu zinachoka na wakubwa nguvu zinachoka. Kila siku walichukua mwanamke wa chini kusupport maisha. Yaani bila mwanamke hayaendi. Kila jambo inapoteaga kwa Kristo ndio kabisa. Bidii. Unakuta mwanzo pale mtu kwenye ibada hakosi. Kila kisingizio nyumbani kwa anakishinda. Kuna msiba atakuja baadaye, ngoja niende kwenye ibada. Kuna kipaimara na kipaimara shughuli ya kidini na mwenzi yuko kwenye ibada na majukumu. Siku hizi ikitokea kipaimara mshukuru Mungu. Ikitokea mvua unasema Bwana na heri. Ikitokea msiba jirani wao wanakufa hivi kila siku. Wewe ndio unaua majirani yako, si unaogopa kuja kwenye ibada. Kitakachotokea kuzuia kwenda kwenye ibada, lo, leo Bwana kaonekana. Bidii inakufaga. Mimi naumbuaga mambo, bidii inakufa. Unajua ndani imani kuhusu huyu imekufa au inazidi kushuka kila siku. Tatu, uvumilivu mkubwa katika kila jambo linaonekana ni kwazo, pinzani, hatari, linaonekana lenye hasara, maumivu, linaleta hofu, vitisho. Uvumilivu huwa unakufa. Nilipokuwa pale hospitali, tumepewa, tunawapokea. Mwenye kuendesha mambo ndani mwanamume. Ndio maana ukibadilika wewe, mwanamke anakugeukia, mwingine anaweza kugeukia mpaka akoma, ukasema huyu fisi mtu. Bado kawa fisi, bado atakuwa mbweha, bado atakuwa hivi, sababu umemgeuza mwenyewe. Ni sisi wanaume, bidii isife. Akikwambia na hamu ya tendo la ndoa, malaya wewe. Yaani umeanza umalaya kwenye nyumba katika jina la Bwana. Anzisha wewe basi. Mwenyewe huanzishi. Yeye akianzisha malaya. Wewe ndio uliyompokea. Aliumbwa kwa ajili yako. Kila jema anzisha wewe Bwana James. Ndio maana ni kiongozi, kiongozi wa mema, kiongozi wa ulinzi, kiongozi wa kupangua mabaya ni wewe. Na wale vijana wakasoma kusema tunaona baba tunajifunza jinsi ya kuwa mume. Ni hamjui tumejifunza sana jinsi ya kuwa mume. Ni kuwalanilani tu. Mwenyewe huna cha maana unachoongoza. Uanzishi ya maana. Wewe ndio mtatuzi wa matatizo ya yule mwanamke. Matatizo yote tatua wewe. Mema yote panda wewe. Unataka kianze kianzishe. Hata kama tendo la ndoa anzisha wewe. Sio kwamba hawataki. Akianza anajua mshahara wake utakuwa nini. Piga kipesa. La.
Haleluya. Mkinipiga mawe polisi wapo. Leo naambia siri ya ubora wa nyumba ni mwanamume. Nyumba itakuwa kama mnavyotaka, mwanamke wako atakuwa kama mnavyotaka. Na hawa Mungu aliwapa kipawa cha utii, yaani ni wajinga. Hawa ni wajinga, walipewa kitu moja ili tuwatawale, wapende sana. Mungu aliweka hilo, ukimpenda sana, nimewapeni watu wajinga, kile unachotaka haya. Basi nikifika unalia, ukifika we mshibishe penzi la hali ya juu, anafanya kile unachotaka. Mnyang'anye penzi, usalama wake ni ile penzi lake, penzi lako kwake. Mnyang'anye lile, utamgunda. Leo ukaota paka mikucha, unajua paka anaanza kujilinda. Utaotesha vingi, wanaanza kujenga magamba, anakuta hapa sio penyewe, huyu sio mwenyewe, huyu hapa sio penyewe. Alafu unakuja kwa mchungaji, bwana, mke wangu siku hizi. Na nyinyi wachungaji mnawasikiliza eh? Na nyinyi mama wakubwa mwambiage watoto ukweli, mwambiage wewe baba yenu wewe, na mimi namchukulia kwenye simu yake. Usiende kuchungulia, hata mimi babako sichunguliagi. Sasa kwa sababu nyinyi wenyewe wenzetu mnataka kupendwa, alafu mna neno ni mimi tu, ni mimi tu bwana, ni mimi tu. Mimi naambia hilo neno zuri, lakini sio halisi. Neno zuri, lakini ukweli sio. Hata mimi sijui kwa nini sio halisi. Usifikiri ni mume wako tu. Katika wanaume 10 ilihalisia kwa watu wanaume wawili au watatu, wengine 7 8 wote sio halisi. Niliwaambia Kawe, mume anapokufanyia analea wazazi wako, anafanya mambo makubwa, ila sababu tu umesikia na mtu unaanzisha moto huu, utafikiri wewe unakaa kuzimu, ndio utapoteza kila kitu. Sio kwa sababu akiwa na fulani ndio hakupendi wewe, mnakimbilia huko. Matokeo yake mnaanzisha bidii ya kuharibu moyo wa mwanamke. Switi switi zinakufa. Alikuwa anapeleka msaada kwa wazazi wako, kunakufa. Kila kitu kinakufa kwa sababu ya kuto kumuelewa mwanamke. Mwambie mwenzio, penda usipende, kimbia simu ya mume wako. Wewe mlafi, ni mimi tu. Kadiri mnavyokwenda utajua ni mimi tu imekuponza. Umri wako unavyoongezeka huko mbele utajua ni mimi tu kwako, ni mimi tu ilikuponza. Mwachage hilo. Si watumi wanaume wawe ovyo wao wanavyosema wafanye kwenu, si watumi nyinyi muwe ovyo. Nasema ule ukweli tu. Nakwambia ile life. Kimbia simu ya hazibani. Ukikuta utakuta kama kizunguzungu, lakini unataka kuangukia kwa nyuma hivi. Ukitoka hapo unakuta ukichaa umeanza. Akirudi na kwa fiatu. Ndipo shughuli inapoanzia. Wana Amerika waambiage hawa, hata ukienda wakipita hata tusaidia kumwambia, lakini wewe mnakimbia simu za wanaume kusudi ubaki kweli ni wewe tu, utabaki ni wewe tu. Kimbia simu yako. Kimbia kuwa kama nzi. Nzi, kwa nini maiti tunaweka kwenye jeneza? Maana kaa kwenye moyo mtu sio iona, unaigundua kwa mabadiliko haya ya nje. Tatu, uvumilivu mkubwa katika mambo yote unakofanya. Mwanzo uvumilivu. Hey, mama nimeshindwa kupata hela leo. Usijali, tuombe, tuombe. Bwana Yesu utatuangalia kwa kesho. Baadaye mwanamume gani umebaki tu suruali. Na kanisani uvumilivu unafaa. Mwanamke kosa kidogo tu mume amevunja glasi. Ndio maana mama yangu aliniambia nisikuoe na alisema nitakuwa umaskini. Naona mwanzo wa umaskini, angalia umevunja ile glasi. Hapo kumbuka, nongwa sio glasi. Ile glasi inachokoza tu si zilizoko moyoni.
Limemwangukia lifriji pa, unakimbilia kwenye friji. Hey, friji hebu angalia haimeharibika. Yeye ataka yeye mwishoni kwanza friji nzima. Ah, friji yangu hii. Na ulikuwa unapita pitaje hapo? Nini angalia friji sasa hapo. Uvumilivu kwa unakufa. Na kanisani hivyo hivyo, kwa Kristo ni hivyo hivyo. Kunung'unika. Ukitoka uvumilivu, manung'uniko, dalili nyingine. Manung'uniko ni hali ya kutokuridhika. Haya nilianza Jumapili iliyopita, somo zuri sana. Ya tano, kulipenda sana neno la Kristo kuna kufa. Mtu anapoanza imani katika vitu vitamu, maombi, pili neno la Kristo, anapenda neno mno. Ndio maana mnapenda watu wanakuja kuwauzia biashara sasa. Jinsi ya kufuta madeni yako. Napenda neno la Kristo. Moyo tayari umeshaanza kuvunja ndoa kati ya wenyewe na neno la Kristo. Upendi. Hata kwa binadamu hivyo hivyo, umewahi kuona kwenye ndoa kila mtu apendagi sauti ya mwenzi au maneno yake. Ukianza nini bwana, akitokea tu nje huko, jamani hamjambo, anawasalimia majirani, unasikia huku ndani zinaanza kuguna tu kwamba hilo umesikia sauti yake nje. Nini kimeondoa yale mapenzi ya neno la Kristo kwenye moyo wako? Jiulize. Na neno la Kristo ndio maisha yetu, ndio linalokuza imani, linakuza maombi. Neno ndio linazalisha, ni mbegu ya kila kitu chema, ni neno. Kila kitu chema ndani yako mbegu yake ni neno. Ndio maana shetani akishakutoa hapo ni kama shamba lililo kame lisilopandwa kitu na halioteshaji kitu. Kila kitu kinaota kutoka kwenye neno. Neno ameliondoa. Kiu ya neno inaisha. Unajua mimi hapa nimebaki Bwana Bwana, mapokeo ya Pentecost na utafutaji majibu. Tano, sita. Sita, kuwapenda sana watoto wa Mungu, yani wale waliozaliwa kwa kuamini ulichokiamini, kumwamini Kristo. Unapookoka ile huwa inaambatanishwa na moyo wako. Tabia, ukimkuta mtu anasema ameokoka, unampenda. Vinaendaga pamoja hivi, vyote vinakuwa kwenye kapu moja. Unampenda msi ameokoka, oh Bwana asifiwe. Hey, unampenda. Saa hizi una visangana wengi kuliko kuwapenda. Kajambo kadogo tu moto, kajambo kadogo tu kajambo kadogo tu oh, kajambo kadogo tu hii. Mapenzi na watu waliomwamini Kristo yanakufa. Zamani furaha yako ni mtu aliokoka. Wakati unaanza tu imani unawapenda kweli watu. Sasa pia ukakutana na watu ndio kazi yao ni kuondoa imani. Wao ni visanga kuliko kukupenda wewe. Ndio maana nyinyi wageni wenyeji, wapendeni wageni. Wamekuja wengine imani zao ni changa, pendo liko juu. Sasa anapokutana na wewe na msimamo wako na maneno yako, unaanza kuufundisha moyo wake kuikataa imani. Unaanza kuufundisha moyo wake. Sababu tayari una makucha siku nyingi yalishakutoka ya mama. Unaanza kumfundisha huyu mgeni ambaye pengine ndio ametoka kuokoka, ndio mambo yale yamepandwa na Roho Mtakatifu yanawaka. Huna hata huruma kwa mchanga. Huna huruma. Ni viongozi wa wanawake, mwambizane huko, mwe na huruma kwa wachanga. Unapeleka tu mambo yako, peleka tu unachokitaka, peleka tu misimamo yako, peleka tu maamuzi yako. Hasa naanza kushangaa, ha, ndio wako hivi. Ha, na yeye mwenyewe ile hali ndani inaanza kutolewa sasa. Shari ya wale waliotangulia hawana huruma. Kama ndio mtoto mchanga unatoa tu kwenda kutupa barabarani,